Karibu tena kwenye channel yetu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Ni leo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024. Kama ilivyo ada ya vyuo vingine nchini kuanzia jana tarehe 2, basi na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimeweza kutoa mkeka ama listi ya wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kujiunga na chuo hiki kwa mwaka wa elimu wa 2024 2025. Kama wewe ulichagua UDOM ama uliapply kwenye chuo cha UDOM, basi imeweza kutoa list ya majina yote. Sasa katika video hii nimekurahisishia wewe ambaye bado hujaweza kujua kama umechaguliwa katika chuo hiki, na mwisho wa video hii utaweza kujua ama kupata PDF hii. Hii ni PDF ama ni mkeka ambao umetolewa. Sasa utaweza kujuaje ama kupataje huu mkeka? Kuna namna mbili ya kuweza kujua kama ume be selected ama haujachaguliwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma. Namna ya kwanza, utatakiwa kuingia kwenye akaunti yako ya UDOM pale ambapo uliombea mkopo, ulipofanyia application. Ulifungua account ukapewa na password, utaingia hapo, uta log in na moja kwa moja utakutana na status inayokuonyesha kama umechaguliwa kujiunga na hicho chuo cha UDOM ama kama bado haujachaguliwa. Hii ni first round, ni chaguo la kwanza na machaguo mengine yanakuja, lakini njia ya pili ya kuweza kujua kama umechaguliwa chuo hiki ama kama haujachaguliwa, utatakiwa kupata huu mkeka unaoona kwenye hii video. Sasa unaupataje mkeka huu ama hii PDF unaipateje? Sasa nimekurahisishia kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, utatakiwa kubofya link. Nimekuwekea link kwenye hii video unaitazama saa hizi, na ukiibofya moja kwa moja itakuleta kudownload haya majina yote. Haya ni majina yote ya UDOM kwenye kozi tofauti tofauti, na utaweza kuona jina lako lipo ama halipo kwenye huu mkeka. Sasa hiyo link iko sehemu gani? Kwenye hii video unaitazama saa hizi, ingia kwenye comment. Kwenye hii video chini yake hapo kuna sehemu ya comment, utabonyeza hapo na moja kwa moja kwenye comment ya kwanza kabisa utakutana na link ya maandishi ya blue, utaiclick na ukisha click moja kwa moja utakuwa una download hii PDF unayoiona hapa kwenye hii video. Fanya hiyo hatua, hiyo ndo njia nyepesi ya kuweza kupata hii PDF ya list ya wanafunzi ambao wamechaguliwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mwaka wa 2024 2025. Lakini pia kwa vyuo vingine namna ni ile ile. Kama bado hujaweza kujua kama umechaguliwa kwenye vyuo vingine, ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuingia kwenye chuo husika, ulifungua account, ingia hapo log in, na moja kwa moja utakutana na status inayokuonyesha kama ume be selected kwenye hicho chuo ama kama hauja be selected. Sasa nimekutana na maswali mengi wanauliza kama je, kama nimechaguliwa kwenye chuo zaidi ya kimoja. Unakutana na mtu amechaguliwa vyuo tofauti tofauti. Sasa ni rahisi pia, unatakiwa kuchagua chuo kimoja na kukithibitisha. Unatakiwa kuthibitisha. Ukishaingia kwenye akaunti yako hapo ka log in, kuna sehemu ya kuapprove. Utatakiwa kuapprove hicho chuo ambacho umetamani kusoma hiyo kozi kwenye hicho chuo. Kwa hiyo ni rahisi zaidi. Usipo approve kwenye hicho chuo, maana yake utakuwa hauna selection yoyote. Yaani hakuna chuo ambacho kinakutambua kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo unatakiwa kuingia kwenye hiyo account ya hicho chuo ulichochagua, na ukisha log in kama umechaguliwa kwenye hicho chuo, basi unatakiwa kuapprove, kuthibitisha kwamba umechaguliwa ama umejoin kwenye hicho chuo. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia unaweza ukashare video hii kwa marafiki.